Jana mchana mimi nimeongea naye akiwa ananiambia kwamba anaendelea vizuri, lakini jioni hali yake ilizidi kuwa mbaya na kilichopelekea kifo chake. Sasa kama mnavyojua ni kwamba tuko kwenye kipindi kigumu sana ambacho cha ugonjwa wa corona. Tuna makatazo mbalimbali ya serikali kuzuia mikusanyiko na misongamano ya aina yoyote. Kutokana na utaratibu huo, nishukuru familia ya marehemu pamoja na ndugu, tumekubaliana kwamba sisi serikali ndiyo tutakaosimamia mazishi yake na hatutakuwa na kusafirisha mwili. Mazishi yatafanyika hapa Mtwara na yatahudhuriwa na watu zaidi ya 10. Ni katika msisitizo ule ule wa kuzuia msongamano na mkusanyiko. Ni lini na wapi sio muhimu sana, kwa sababu itawahusu watu hao 10 watakaoshiriki. Ni kipindi kigumu sana tunachokipitia, lakini nishukuru kwamba tunapata ushirikiano mzuri wa familia yake, na tunachokisubiri sasa ni familia wafike waweze kushiriki. Tumeshakubaliana idadi ya watu watakaofika ili waweze kushiriki mazishi au maziko hayo. Kwa wanamtwara, kwa wana CCM, kwa watumishi, nitoe pole kwamba tumeondokewa na kiongozi mchapakazi shupavu, kwa kweli aliyekuwa amejitoa muda wake mwingi sana kuhakikisha shughuli za serikali zinatekelezeka. Lakini sote tunakubaliana kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, na tuendelee kumuomba, kumwombea.